Hello and welcome to this weekly program of Twende Jikoni. Twende Jikoni is a program ambayo inakuletea vitu, chakula kitamu. Na leo surprise yangu ni hii. Leo tunaletea kipindi cha Twende Jikoni courtesy of Grand Memories Hotel. Hebu imagine ukiwa Nakuru, unatoka Nakuru town 12 kilometers on the Nakuru Nyahururu Highway. Yani 12 kilometers, kuna kitu inaitwa Sports Club karibu na shamba ya Kibaki. Opposite. Manze hiyo hoteli iko hapo. Manze chakula zao ukiona sisi tumekuja huku ni kwa ajili chakula zao ni delicious. And today, oh, wewe unajua tu lollipop ya sweet. Leo niko na chef anaitwa Dan. Manze Dan ameniambia sijui tutapika, mimi nilikuwa najua tu lollipop tu ile ya sweet. Lakini leo nimesikia kuna chicken lollipop. So welcome chef. Habari ya leo?
Thank you. Salama sana.
Karibu sana.
Asante.
Now, sasa mimi nataka utupeleke huku ndani. Utuambie hii lollipop. Kwa ajili wacha nikwambie tu kweli, mimi ni mara ya kwanza ninaona hizi lollipop.
Eh.
Ati lollipop ya kuku. Mpaka iko na kamuti.
Iko na kamti.
So take us through, salimia mtazamaji alafu tusonge mbele.
Aya, asante. Hello mtazamaji. My name is Dan, Chef Dan at Grand Memories Resort and Spa. First thing I want to welcome you all. Mkuje tuingie jikoni, tujibambe, tukule chakula kitamu. Thank you.
Yaani unasikia mpaka yani msee mpaka anaileta. Mimi nilikuwa nimekuwa serious. Yaani imeleta mpaka nasikia kukula, tujibambe. So leo tunapika lollipop ya kuku.
Yeah. So today tunapika chicken lollipop. So chicken lollipop is a part of a chicken. Kuna, do you know parts of chicken? Kuna drumstick, thighs. Lakini this lollipop inatoka kwa a part called winglet. A winglet is a part of a wing, chicken wing. Do you know a chicken wing? It has three parts. Kuna hii inakaa drumstick, kuna ingine iko hapo katikati na kuna hii hapa mwisho. So chicken lollipop tunaitoa kwa hii hapa katikati. There's a way we do it, then inatoka kama lollipop as you can see venye tumearrange hapa.
Yes. Kashike kamoja hivi, acha nime.
Kweli kweli.
Mkono yangu iko sawa, you see?
Yeah.
Manzi inakaa lollipop. Okay, haijaiva. Wacha nitaonyesha vile inakuliwa, eh.
Yeah. So today we are preparing this.
Yes.
Tunaweza endelea tu.
Yeah, tuendelee sasa, utuambie ingredients nini na nini unatumia all that, eh?
Okay. Okay.
What do we need?
So what we need in this, we need to first marinate the chicken. The chicken. So what we do, we use ginger and garlic. You blend them, ama you mince them in any way, or you grate them. Ginger, garlic, then cooking oil. This is for the marination of the lollipop. Then if you have light soy sauce at home, anywhere, light soy sauce, salt. That is the basic marination of our chicken lollipop. Yes.
Twende kazi, twende kazi.
Okay, so first of all, we start with the marinating.
Acha
So we tuunde our marinade, yeah. So we said ginger, garlic, we said salt. You can use this, sorry. A little bit of salt. Salt. Tulikuwa tumesema oil, cooking oil. So let me use this one for the meantime. This is olive oil, but kama una olive oil nyumbani, you can use just cooking oil ya kawaida. Mix them together. And then we have light soy sauce. Na kuna wengi hawana light soy sauce nyumbani, we can just use this is for tunataka kuku it taste, yani we give it taste. You can just use chumvi, ginger and garlic, kitu kama hiyo. Yeah. So
sio kupika kuku machakula mathogothanio.
tusipike. Yeah.
Kuku ina taste, eh? Ina taste 5 star.
Yeah.
Yes. Hizi tamarinate hii yote ama umeanza na kidogo kidogo?
So ita marinate. Jo, the marination si tunataka tu iingie ndani ya kuku.
Oh.
Tunaona kuku kama hii yetu, tunataka iingie tu kuku ndani. And then another thing, because our chicken lollipop tunaipitisha, tunaicoat.
Oh.
So the marinade itakaa ndani, itakaa ndani ya kuku. Yeah.
Hey, hey. Unajua hii kitu nimeishi kuchekelewa na mabeshte wangu. Kwanza cameraman. Inaita marination.
Inaitwa marinade. So the marination is the process, yeah, of marinating, yeah.
Marinade, si marination. The process of marination.
Yeah.
Ah, wow. At least siku hizi ninajua.
Yeah.
So mtazamaji anapoendelea hivi, our aim ama aim yetu kubwa sana kukuletea kipindi cha Twende Jikoni ni kuhakikisha kwamba hata pale nyumbani, hata kama wewe ni mke uko pale nyumbani, ni ku make sure ya kwamba ati wife ama husband yako akikuja hakuli mashakura. Na hata kama wewe ni husband, unaweza prove wife wrong, ukuje umwandalie kitu kama hii. Sijui tutaambiwa na chef kama hii ni ya breakfast ama ni dinner ama inakuwa inasaviwa wakati upi, lakini cha msingi tutaki mashakura. Yes, tuendelee chef.
So we marinate our chicken. Tutairusha hapo. We just coat it.
Yes. Yes.
Ishike tu hiyo marinade. Ikishika tu hivyo iko sawa. So ikiwa hivi, see how it is.
Yes.
Imechukua hadi hiyo rangi ya our marinade.
Yes.
So ikiwa hivi iko sawa.
Yes.
Yeah. So
For the sake of my mother who is watching, yeah, hajui hizi malugha mingi mingi, anatumia Kigujarati.
yeah.
Mami, unatofokia. Naitwa kutofokia, that's Kigujarati.
Oh, utofoke. Yeah.
Unatofokia kwa hiyo marination.
Unatofokia hivyo. Yes. Unaiweka kando, then we continue with the others.
Yes.
Yeah. Tunataka tu kuipea taste, a good taste.
Yes.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa naona ni kama ikiingia kwa kamoja inaisha.
Haiwezi isha, haiwezi isha.
Sijali.
Yeah.
Ni akili ya MC.
Yeah.
Wow. Tuko na Chef Dan, jamaa aliyebombea kwa haya maswala.
So, yeah.
We.
So tukiendelea, nimesikia ninaweza waambia tutaikula wakati gani.
Yes.
So what we do, this is a snack. A snack ni kitu ile unauma tu, maybe uko njaa, unauma uma tu. So in the hotel industry we use it as a snack or an appetizer. Appetizer ni kitu ambayo umeenda kwa hoteli, unagoja maybe main course, you have an appetizer before the main course. So unauma ka appetizer, then unasikia kwanza umetulia kama uko njaa sana.
Okay. Yeah, tunakuwa na fan wetu mmoja anaitwa Wepukulu. Wepukulu, hii usikule kama chakula. Hii unajua Wepukulu. Wepukulu ndio among marafiki zangu wa Luhya mwenye alikula wali, alikula rice for dinner na the following day alipelekwa hospitali.
Aha. Aha. Kwa nini?
Dinner for sasa hii kama ni Wepukulu hii anatukula tu kama lollipop tunaita. So Wepukulu hii ni snack eh. Hii usikule kama ingoho. Hii ni snack.
Yes.
Yes.
So tumemarinate. So if let me give you an example, kama unataka kuikula kesho, unaweza imarinate leo, ilale kwa marinade vizuri, then tomorrow itakuwa poa.
Oh.
Itakuwa imeingia kabisa.
Wow. So you can do it usiku, ilale ikiwa kwa fridge.
But though usiku ilale kwa fridge hivyo, itakuwa imenyonya marinade vizuri.
Wow.
So because I wanted to show you this, lazima ningeonyesha the process.
That means kutengeneza hii dan kidogo tu nikurudishe nyuma. Hii sio kuku mmoja. Hawa ni kuku wengi ambao ulikuwa umechinja lakini ukatoa ile part. Okay.
Yeah.
Asante.
Hii si kuku moja. Then kuna bado another recipes ya kumake kuku, something we call chicken nuggets. Unaweza tumia kuku moja na utatoa pieces mingi mingi.
Okay. Okay.
Yeah. So from this we will pass kwa, we will coat it with unga, mayai, then breadcrumbs.
Okay.
We deep fry it.
So unga wa kawaida tu.
Unga wa kawaida, all purpose. Si unga ya ugali.
Ya ngano.
Ya ngano.
Wapukulu unaendelea kupata, si ugali, hapa ni ngano.
Ngano. So we beat our eggs.
Sasa wacha nikwambie chef. Mimi nikigonga hivyo, hiyo makorogosho yote narusha huko ndani. Mimi sijui mikono yangu iliumbwa aje.
Oh.
Nikigongesha hivyo hiyo mavitu yote inaingia huko ndani.
Oh. So we
Na chef uliniambia wewe umetoka wapi? Sehemu gani ya Kenya?
huko wa Mnyororo. Unajua Mnyororo?
Wa Mlima?
Mlima.
Aya. Kwa hivyo nisiguze
Usiguze mlima.
mlima.
Usiguze mlima.
Hey, hey, hey. At least finally niko na Wamunyoro in the house.
Yeah. Aha. Kweli.
Hey, hapo sawa.
Yes.
That's great.
Yeah.
So mtazamaji, tunapoendelea nakumbusha tu Grand Memories Hotel ni hoteli ambayo iko na facilities mingi. They have a very good swimming pool. Ukikuja hapo ukiwa na familia yako, I'm telling you, you are sorted. Kwa sababu hata gym wako na gym kwa wale wanataka kupunguza kitambi kama mimi. Gym mimi ukuja hapa Grand Memory. Unakuja hapa tunakula gym pamoja.
Mambo inakuwa sawa. Lakini watu kama akina Gracie Deno, hapana, usikuje gym na waste time. Yes, they also have conference hall.
Kweli kweli.
Ukitaka mikutano yako hapa unakuja. Wako na ka garden mzuri sana this area. Grand Memories. Tuendelee, chef.
Okay, so we start with unga, mayai, then breadcrumbs. Najua wengi wanajiuliza breadcrumbs ni nini? Breadcrumbs ni mkate imekaushwa then imebrendiwa ama imesiagwa siagwa ya.
Siagwa, imesiagwa.
Yes.
Yeah.
So it's not a big thing. Hata nyumbani unaweza kausha tu mkate kwa pan vizuri then unaisiaga.
Yes. Unaisiaga.
Yes, it's just a simple recipe unaweza tumia hadi nyumbani.
Wow.
Yeah.
So mami akiwa pale nyumbani, kila vile tu kwa Kigujarati.
Yeah.
Ni mtutu wa mugate, mtutu wa mugate.
Kweli.
Kwa Kigujarati.
So we coat it with unga.
Ehe.
Unga.
Chef, kazi kama hizi unanipea. Wewe unafaa kufanya una sasa wewe enda hiyo next na kurushia kifactory.
Naona kupea kama hizi. Niende hapa, unirushie sawa sawa.
Hizi vitu mimi najua. Unajua watu wengine wanaona kazi.
Okay.
Lazima ni participate, my friend.
Sawa sawa.
Hii mambo hii. Kwani ni kukula tu? Chef, na kuna kaya kanaweza tokana.
Sawa, unaweza kaeka kando.
Ushike vizuri hapa.
Sawa sawa.
Ka lollipop. Wow. So chef, kupika ni art.
Kupika ni art, creativity.
Creativity.
Yeah.
Yes. Unaweza pika anything.
You can, yes.
Cuisine yako tu.
The cuisine yako tu, yes.
Unatafuta yako tu. Kitu yote tu.
You can come with your own recipes.
Yes.
You adjust other people's recipe. Na ni hivyo tuko sawa sasa.
Ati sasa mimi nafikiria, unajua mimi ni creative. Kuna zenye wewe umeniachia zinatokana.
Pole.
Ama tuseme ni mkono yangu.
Mkono ni acha tusiseme hiyo.
Lakini unajua pia chef, haujawahi ona kitu.
Ehe.
Unajua kitu kikiangaziwa macho sana, wakati mwingine kinaharibika.
Aha.
Nimeenda kuguza hii mpaka nikaona unajua studio wanatuona mimi na wewe hapa.
Aha. Kweli.
Hawajui kule kando kuna watu kama akina Angie, presenter mwenzangu, lakini mpaka amesongea karibu na ndio zimeanza kuharibika.
Aha. Aha. Oh, utaziunda tu.
Kitu kikiangaziwa macho sana,
Aha.
especially na mtu wako njaa. Deno. Yes, mtazamaji, as we continue, nataka kufahamisha kwamba ni kipindi cha Twende Jikoni. Kipindi hiki kinakuja kupitia kwa runinga upendao ya Mizpah TV. Tuna make sure ya kwamba sisi tumekuletea mankuli yako. Tunakuletea chakula kitamu pale nyumbani. You can practice, chef, mimi hupenda kuadvise young people. Unajua Gen Z wamemaliza shule wako tu pale home.
Yeah, jinsi.
Do this.
Aha.
Tengeneza utu tu lollipop.
Yeah.
Tutengeneze vizuri tu package, alafu anaenda kuuza hata kule nje.
Kuza. Yeah.
Anapata mapato.
Mapato kweli.
Yes.
Kweli kweli.
Lakini I still continue telling you kwa chakula maridadi, chakula kitamu ambacho unapata kuna Chef Dan, kuna machef wengi. Grand Memories is the place to be. Usiende mbali sana. Kuja kama unataka kuburudika, kupumzika na familia yako, unakuja tu hapa Grand Memories.
Yeah.
Hoteli ambao ni among the hotels in Nakuru, wenye wako na space kubwa yenye unaweza enjoy mpaka na familia yako mzima.
Yeah.
So leo tunapika chicken lollipop.
Chicken lollipop. Yeah.
Hiyo kitu lazima nijichunge sana.
Kweli kweli.
Hiyo leo ndio nimejua kuko na chicken lollipop.
Yeah.
Nilidhani lollipop ni sweet tu.
So hiyo lollipop imetoka hapo kwa switi juzi inatoka na hiyo shape ya ile switi.
Kwa sweet, eh? Oh, kweli.
Yeah. So as we continue, mafuta yetu kwa fryer we tunaiweka at a temperature of 200 to 220 degrees, iendelee kuwa moto. Ikiendelea kuwa moto, hii chicken lollipop we will deep fry them. Yeah.
Wow.
Yeah.
Kumbuka umeambiwa hii ni snack bana. Hii usije ukapikia mzee wako akule dinner.
Yeah. Kapika hakule dina.
Especially ndugu zangu kama wakina Pukulu. Ukimpikia kule dinner hii atakuwa amelala njaa.
Kuna mwingine ambaye tuko naye hapa anaitwa Mugwasi.
Mkwasi.
Hey!
Hawa ni jamii ambao wanatambua kuku sana.
Kweli kweli.
Kuku anasema iandikwe na capital letters. Na ikuwe sheria.
Ikuwe sheria.
Iandikwe na capital letters.
Yeah. So tumemalizia hii ndo ya mwisho.
Yes.
Then we deep fry them na zitakuwa poa.
So next tunaenda jikoni sasa kwa moto. Simple. Ukiwa na kuku pale nyumbani, change from virenje. Unajua kuna watu wanapika tu zile virenje. They are good, eh? Lakini hebu badilisha kidogo, uiongeze tu, you just add value. Value addition. Unaweka hiyo virenje yako ka value kidogo, alafu unaongeza price. Na watu wenye wanakuja pale, una imagine sasa kuna yule anauza virenje pale kwa ile karai ile inarushwa hivi, lakini wewe umeamua kutengeneza vitu kama hizi. Meza yako mzuri pale kwa center, unatengeneza hivi. I'm telling you the truth, tutasimamisha magari pale, tukuje tuchukue pale. Kila mtu anataka chakula kitamu. And that's why kipindi cha Twende Jikoni kinakukujia kupitia kwa runinga ya Mizpah, because tunakujali sana sana.
Kweli.
So chef ananiambia sasa tunaenda jikoni.
Yeah.
Chef, ningeulizwa usongeshe hapa.
Songeshe hapa.
Sasa ndio twende tupeleke.
Sasa. So mafuta yetu tumesema 200 to 220 degrees.
Yes.
Then we deep fry our chicken lollipop. Then itakuwa sawa. So our chicken lollipop tunaiserve na a salad, a garden salad. Maybe for today we'll do tomato and cucumber salad and then a sauce aside.
Yes.
Kuna ile unachukua hivi unatumbukiza kwa sauce, unauma.
Wow.
Yeah.
So mtazamaji, kwa sababu tunaenda pale kwa kuonja right now, tayari naona mafuta yako hapa jikoni. So next tukisha fry utaona vile zinaenda, alafu tunaendelea pamoja. In the meantime, twende break kidogo, but we are coming back. Don't go away. So welcome back. Karibu tena mtazamaji. Tuko na Chef Dan kutoka wa Munyororo. Tusiguze mlima.
Kweli kweli.
So tuna dip, ni ku deep fry.
Yeah, ku deep fry.
Tuendelee sasa kuzirusha kule ili mtazamaji aweze kuona.
Okay.
So mtazamaji, umeona mafuta tayari yamepata moto. Ni kurusha pale ndani barwe, na unarusha kwa utaratibu, usirushe kienyeji kienyeji, my friend, utajua ujui, kwa sababu mafuta tayari ni moto sana.
Kweli kweli.
Then kumbuka tulisema ya kwamba hii ni snack. Hii si chakula ati unatengeneza hivi alafu ugali iko kando, tunakula na ugali, my friend. Utakuwa umejichanganya. Lazima ufanye hii mambo vile inafaa.
Kweli.
So na tukasema ya kwamba this piece done, kwa huyo msichana mwenye ako pale nyumbani, kijana kama wewe mwenye ako nyumbani na haujapata ajira, haujakuja mali kama Grand Memories, haujakuja hapo, unaweza fanya hii kitu pale home na unacha.
Yeah. Kweli.
Mi kuna mtu ninajua, rafiki yangu sana alianza na hii kwa estate, anapeleka hii na watoto wanaitisha sana.
Aha. Kweli kweli.
Unajua kuna wale wazazi wenye pesa sio shida sana. So mtazamaji, ninaona haikai sana, just that way tayari Iko tayari sasa to be served.
Yes.
Wow. Yes. Sasa hapa kwa service pia ndio inamata.
Yeah.
Si unakuja unarushia mzee chakula hivi kienyeji. Sasa ni kuserve.
Ni kuserve sasa.
Unaona vile ameanza na kuandaa meza.
Kuandaa meza.
Mpaka iko na kakitu kako na upendo. Oh my God. Twende kazi kiongozi.
Upendo kabisa. Ah, sawa sawa. Okay.
So you serve.
Okay, so we were to serve our chicken lollipop with a sweet sauce, but tutaiserve with another sauce called barbecue sauce. Yes.
Barbecue sauce, ile sauce ingine yenye umesema ni gani?
Yes. It was sweet and sour.
Sweet yenye inawekwa kwa hii.
Yeah.
Okay.
Yes.
Sawa.
Unaweza inunua ikiwa ready, lakini unaweza iunda bado nyumbani. Simple recipes.
Yes.
Yes, you make your sauce.
Sasa hii sauce ya leo umepika, umetengenezaje?
Sauce, it is ready, but I can give you the recipe for the sauce.
Yes.
So let me give you for the sweet and sour. We use pineapple, vinegar. Kama una vinegar nyumbani, unaweza tumia lemon juice, pineapple, lemon juice, sugar and tomato ketchup. Kama uko na tomato sauce nyumbani, you use that one. You get a sauce called sweet and sour. Tunaita sweet and sour kwa sababu ukikula hapa it is sweet, ikifika hapa kwa throat inakuwa sawa. Yes. Yeah.
Yes, sawa, I hope umesikia. Sasa ile the most important thing ni mimi nionje. Nione kama hii kitu ni tamu. Nataka usinisemee kama napenda kukula. Hii kuonja lazima nikuonje mtazamaji, nione kama iko sawa.
Kweli.
Now serve it.
Okay.
Yes.
Okay. So tutaanzia na salad, our salad. Yeah.
Yaani machef kuna vitu nyinyi hufanya. Yaani hii ni kitu, hii ni nini umekatakata?
Cucumber na nyanya.
Cucumber na nyanya. Lakini manze inakaa ni kitu ingine tamu sana, ni kitu ingine tofauti sana.
Yeah.
Oh my.
Yes.
Ehe.
So we have our chicken lollipop.
Yes.
Tutazipanga vizuri. So the first impression matters, eh?
Yes. Ehe.
Unaona ukiona hii kuku imepangwa hivi, acha tumalize kuipanga kwanza. Alafu
Nionje.
sawa uonje.
Yes. Hapo hiyo ndio kwa hii kipindi hata director mwenyewe akiweza pata hiyo part imepita ya mimi kuonja, nadhani kipindi kinaweza fungwa.
Aha. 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 Aha.
So we are not doing it for the sake of me, kipindi pia isifungwe.
Oh. Oh.
Yes.
So then our barbecue sauce, it is ready.
Wow. Sasa hiyo unasaviwa.
Hii unasaviwa.
Ukiingia Grand Memories unapata umesaviwa kama ile.
Grand Memories. Yeah. Yeah.
Oh my. Ai. Hii sasa mtu anapiga order, unasema naweza taka chicken lollipop na isaviwe hivyo.
Sasa unapiga order ya chicken lollipop isaviwe hivi.
Hiyo unachapa ikiwa kama order.
Yes.
Na hii ni snack, bado haujakula.
This is a snack.
So mtazamaji, imefika kile kipindi cha mimi kuangalia kama chakula kimeiva.
Bado hujakula.
Na unajua mimi si ni ule msee, kama si tamu mimi nasema live live. Lakini mtu hutumia hizi visu, mapanga, hizi zote unatumia mtazamaji.
Unaweza tumia
And I normally advocate this. Hii ni wakati umeenda kwa hoteli, lakini mimi ni nasema hivi chef, hii kitu kikusumbua sana. Hii kitu sasa kama sasa hii sasa ndio stress kwangu.
Tuoge mikono. Tuoge mikono.
Nilikuwa nishaoga kabla hujafanya nini, nilikuwa nishanao.
Ah, sawa sawa, tuendelee bila.
Lakini mtazamaji, it's supposed to be this way.
Yeah, yes.
Inakuwa kwa left. Yes, at least ninajua kidogo.
Aha.
So mtazamaji, for the sake of mimi ni kuonyeshe hivyo, kisha naweka hii kidogo.
Kweli kweli.
Wow.
Inaonekana unajua hii maneno.
Hii maneno ninajua.
Kweli kweli.
Hii mimi si unasikia mpaka wa huko wa Munyoro. Inaelewa maneno mpaka ya mlima. Huko nimetembea.
Kweli kweli.
Oh my. Hapa pana kuku.
Kuna kuku hapo.
Hiyo ni kuku.
Kuku.
Mtazamaji, chakula kitamu. Very sweet. Oh my. So mtazamaji, kwa sababu inanizuia nisiongee sana, mimi naona kama tutafika pale. Chef, ambia watu kwa heri.
Okay.
Waambie bye.
Bye. Sasa thank you for the time tumekuwa na nyinyi. Kwaherini sana, and we are hoping to have more. Mkuje mtembe. We share our meals together. We have very delicious meals. We are hoping to have you at Grand Memories. Thank you.
Yes, kwa chakula kitamu nimekuambia, hata ukiwa na familia, ukitaka kuja kupata burudani, kuja kupumzika, unakuja Grand Memories. Lakini mimi hukuambia kwa MC mzuri sana. Unajua hii chakula inapatikana sana kwa events.
Kwa MC mzuri sana manze, usinisahau mimi, ukinipigia simu nitakufanyia kazi ya ufawidhi MC kwa tamasha yote. So mtazamaji, mimi ninaona kama nitaambia hawa watu watoe hizi kamera ama tufanye hivi kama mutasikia. Okay, mtazamaji, asante sana kwa kuchagua runinga ya Mizpah TV, kipindi cha Twende Jikoni. Mimi saa hizi nikiwa hapa Grand Memories nimemaliza na siongei, ni kukula sasa, ninakula.